Ikiwa kama wewe ni mfanyabiashara na unapenda kununua vitu vya wizi, utabeba mzigo wa maoni. Imesikika na tutekeleze wajibu wetu kurekebisha Luanda yetu. Mji haiwezi kuwa bila kabila zote kuunganika, sivyo? Mji inakuwa kwa ajili ya umoja wa kila kabila, na amani inaletwa na nani? Mnaniambia ni nani analeta amani?
Hawa jamaa wametuletea hasara kubwa. Kumbe bodaboda wengine ni wazuri, wengine ni wezi. Wale magoons ambao walikuwa mahali hapa, si wote waliokuwa magoons, pia bodaboda wengine walikuwa ndani, na si tuliwaona na si tunawajua. Poleni sana. Yale mambo ambayo mmefanya kwenda kuvunjia supermarket, kuvunja maduka, hiyo hatutakubaliana. Nami nasema hivi kama kiongozi wa wanabiashara, sisi wenyewe tutajilinda, kwa sababu tumesikia uchungu. Kesho tena tuweko kwa mtandao. Mimi mwenyewe nimesoma kwa Facebook wakisema bado inaendelea mpaka OCS aende. Kama wako na vita na OCS waende kwa police station. Wanakuja Luanda kufanya nini? Na wanabiashara niwaulize, kwa nini wanaweka Jumatatu na Thursday? Kwa nini wanaweka siku ingine? Na kama ni kuweka siku ingine, bodaboda kuendesha bodaboda hapa kwa soko ama kwa barabara, na tuende kwa barabara huko afanyie mambo yao huko. Na kama ni maandamano, si huwa mnakuwa kwa barabara mkiandamana, mkienda mahali pa mnaenda kupata haki. Maandamano inakuwa kurusha mawe.
Mliona duka yangu iliungua pale, si kuokoa kitu yoyote.
Kama mfano wewe umeandamana na polisi ama useme polisi ndio kuna shida na wewe, hakuna haja kukuja kwa town kuharibu kitu ya ndugu yako na kitu ambaye hakusaidii. Kama wewe unasema OCS must go, enda kwa station useme OCS must go. Kama mugaidi ama mtu mbaya anaharibu kitu alafu serikali akakuja, sasa serikali ikianza kurusha kitu yake, hiyo kitu haigongi ile mugaidi, haiendi kwa mgaidi, anaenda kwa mama mboga, anaenda kwa mwanabiashara. Na wakati serikali ametoka, serikali ilikuwa anataka imalizane na huyu mgaidi ambaye anaharibu mali ya wenyewe, lakini bahati mbaya anaenda kwa mwingine. Sasa tunaomba serikali yetu atuangalie maslahi ya mwanabiashara. Ya pili, wakati case hiyo tunatarajia kwa Mwenyezi Mungu asikue kesho hiyo maandamano ambayo anasema ikue kwa Luanda, hata kuwa inshallah. Tunaomba Mwenyezi Mungu hata kuwa ikikuwa bahati mbaya, serikali nitamwambia in case kama reinforcement amekuja, wasipatie hiyo wagaidi chance, because serikali ikikuja anaanza kurushia kitu kutoka huko, wagaidi anatoka kwa njia wanaingia kwa kando kando, na tena serikali anaanza kurudi.
Nasema kesho, nasema kesho, wamama kila mtu avae baika, fanye kazi. Tuliumia, watoto wetu waliumia. Shule tuko na Mumbua hapa, tuko na Msuru, tuko na Fadhili, watoto waliumia hiyo siku. Hospitali, fanya kazi yako na ufanye kazi yako. Nikamwambia amani ikuwe, kwa sababu wanaanza mambo yao bodaboda, lakini inaumia soko. Hatutakubali soko kufanya nini? Kuumia.